Crazy Rocket now available on PMBet.
Tu imepangwa mpaka mwezi wa 6 ndio dabi inakuja kuchezwa.
Timu wanayo.
Simba, ngoja tuone baada ya fainali.
Sawa.
Yeah. Mimi naamini fainali ya tarehe 17 mchezo wa kwanza tutaona kama timu ipo au haipo, kwa sababu kwa sasa hivi ni hatari.
Kwa sasa hivi ulivyoona vipi?
Sasa hivi hamna timu. Lakini ni tarehe 15 mwezi wa 6 ndio dabi ambapo hii inatarajiwa kupigwa, na taarifa hii imetolewa na bodi ya ligi ikitoa maboresho ya ratiba ya ligi kuu, na sasa ligi itaenda kuisha tarehe 22 ya mwezi wa 6. Kuhusiana na mchezo utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 11 jioni tarehe 15. Tarehe 15 itakuwa lini hivi?
Sitakuwa tarehe 15.
Siku gani? Kuku.
Ah. Itakuwa ni Jumapili.
Jumapili, siku nzuri kabisa hiyo.
Nzuri Jumapili. Kuja kazini. Wewe utakuwepo kazini hapa.
Jumapili mimi naenda kanisani.
Unaenda kanisani? Haya.
Itakuwa saa 11 jioni.
Saa 11 au misa zenu ni za jioni?
Kanisani.
Na uzuri mpanga ratiba umemsikia, itakuwa saa 11 jioni kashikilia.
Sisi misa mimi naingia ya saa 9.
Sawa. Situpo hapa.
Wewe utakuwepo.
Situpo PMTV hapa. Tutaona.
Mimi sipo binafsi yangu.
Sawa, tutaona. Hichi kipande nitakihifadhi.
Sawa. I'll be at church. Okay, lakini ligi ndio hiyo. Imesogezwa mbele, inaenda kuisha tarehe 22 mwezi wa 6, lakini kubwa zaidi ni tarehe ya dabi ambayo imepangwa. Tunafahamu mpaka sasa hivi dabi ina vipengele. Na bodi ya ligi wameonekana wenyewe kusimama kwenye msimamo wao wa kwamba hii mechi ipo. Kwa upande wa Young Africans ambao wanasema hawachezi, sijajua kwa kitu gani ambacho wenyewe wanajadili sasa hivi. As long as tayari wameshaonyesha hawa wawili hawapatani kwa hivi sasa kuhusiana na dabi, lakini bodi ya ligi imetoa tarehe. Young Africans msimamo wao kama tunavyofahamu walitoa kwa siku ya jana kusema hawatocheza. Alafu hii taarifa ya mchezo kucheza imekuja baada ya taarifa ya Young Africans kusema msimamo wao uko pale pale watocheza.
Yes.
Ndio wakaja kutoa taarifa ya tarehe ya dabi.
Yanga wanaonekana hawana imani kuanzia na viongozi wa TFF pamoja na bodi ya ligi, si ndio? Na madai yao yapo kwenye vitu vingi sana, wakidai wanadhulumiwa haki zao, si ndio? Na baadhi ya mambo mengine kama vile ilivyokuwa inajieleza barua yao hapo jana. Kitu ambacho naamini ni kwamba kwenye kile kikao cha kwanza ambacho walichokuwa wameitwa na upande wa serikali kwa ajili ya kusikilizwa nini madai yao haswa pasipo dabi kuweza kufanyika, si ndio? Waliitwa Yanga, waliitwa TFF, bodi ya ligi pamoja na upande mwingine ambao ni upande wa Simba. Simba hawana malalamiko mengi sana kwa sababu wao wanahitaji zaidi mechi, na kama hivi tu umeona namna ambavyo wana struggle kuweza kupata matokeo, kwa maana naamini kwamba uwezekano wao kuitaka mechi upo kwa 100%, tofauti na kwa upande wa Young Africans. Lakini kwa upande pia wa Yanga siamini kwamba hawaitaki dabi kuicheza, bali wanataka kuona vile ambavyo wao wamekuwa wanaviainisha basi vikienda kufanyaje, kwenda kufanyiwa kazi zaidi. Barua yao ya mwisho kabla ya jana ilikuwa inaeleza kwamba hawana imani na viongozi wa bodi ya ligi, waliwa mention pia na majina fulani hatumtaki, fulani hatumhitaji zaidi kumuona akiwa ndani ya bodi ya ligi, kitu ambacho wamekuja pia wamepigilia msumari, wakaongeza tena jambo jingine. Ukiachana na kukosa imani na viongozi wa bodi ya ligi, bado pia wanaamini kwamba huwa wanafanyiwa dhuluma pia kwenye baadhi ya mechi zao, kitu ambacho naamini inawezekana ushahidi wakawa nao wakwenda kuupeleka kule. Na kasi sio kwamba labda Yanga walifeli pia nini shauri lao, hapana. Wao waliwaambia kwamba kabla mjaja huku inabidi kwanza mwanzie wapi? Chini pale. Ina maana kuwepo kuna mahakama ya usuluhisho kwa upande wa nyie, ikishindikana tukaona kwamba hakuna maelewano kati ya pande hizi, basi ndo mnaweza mkafanyaje, mkaja kwetu. Kwa hiyo inawezekana baada ya TFF pamoja na bodi ya ligi wenyewe na wenyewe kuulizwa na CAF, kwa sababu kila mmoja na kasi, kila mmoja alienda na evidence yake. Inawezekana wao waliwaambia kwamba sisi hatujakaa nao kikao chochote kudiscuss kuhusiana na hii issue. Kwa hiyo kasi walitumia ungwana kuambia kwamba Hebu rudini kwanza mkadiskasi, alafu kitakachotokea chochote mtarudi tena kwa ajili ya kufanyaje, ya kuja kusikilizwa. Bado sakata naliona likiwa bado bichi zaidi, na nachelea pia kukili kwamba kuona kwamba dabi pengine inaweza ikachezwa ndani ya huo muda, kwa sababu mpaka sasa hivi tunapozungumza leo ni tarehe 6, si ndio? Tuna kama mwezi hivi na siku 10 kuelekea kwenye upande wa dabi, na tusubiri tuone pia Yanga baada ya hapa tena watakuwa na msimamo gani, lakini vipi watarejea tena kasi ama tena wataamua kutengeneza vikao vya ndani kwa ndani, afu baada ya hapo ndo watakuja kuja na jibu sahihi zaidi. Lakini siamini kama Yanga wao kama wao hawataki kuicheza dabi, ila kuna vitu ambavyo wanavihitaji kuona vikiboreshwa zaidi ili mwisho wa siku waende wakacheze hiyo dabi.
Wakacheze dabi. Okay. Ambao hivyo vitu gani ambavyo nadhani wanataka virekebishwe?
Kutokuwa na imani na viongozi wa bodi ya ligi, kwa maana
Okay, ukisema kutokuwa na imani na viongozi wa bodi ya ligi wajiuzuru, wabadilike.
yes, hicho ndo wanachokihitaji Yanga. Kingine ufea wanaohitaji wao, hawataki dhuluma.
Do you think hiyo inawezekana?
Sasa hapo TFF ndo inabidi sasa ingilie kati kuangalia hichi ambacho Yanga wanachokihitaji ni sahihi na kinawezekana pia kufanyika. Ina maana kama TFF sasa nao wakishindwa sasa, nadhani kasi ndo inaweza ikaja ikaingilia kati. Bwana, nyie kwenye ligi yenu mnatakiwa mboreshe sehemu 1, 2, 3. Baada ya hapo dabi itafanyika. Sema sasa inawezekana pia tusipokuwa makini msimu unaweza ukawa mrefu zaidi. Kama dabi inapigwa tarehe 15 ya mwezi wa 6, afu ligi inakuja kutamatika tarehe 20 ngapi?
Mbili.
Mbili.
Tarehe 22. Wachezaji wanaenda kupumzika kwa wiki ngapi? Pre-season watu watafanya kwa wiki ngapi? Inawezekana wachezaji wakapumzika wiki moja,
Hamna pre-season msimu. Zile za kusafiri safiri hazipo tena mpaka sasa.
pre-season wiki 2, tukaingia tena kwenye ubizi wa matamasha ya siku ya wiki ya mwananchi pamoja na Simba Day. Kuna athari pia hiyo ambayo inaweza ikaja ikatokea hapo. Kwa sababu kama dabi tena isipopigwa, ina maana ligi haiwezi ikaisha tu kwa mechi moja. Yaani hatuwezi tukafunga pazia la ligi kwa kusubiri mechi moja ipigwe.
Well, Frederick Mwakalebela amesema hivi, natamani.